Unaangalia kwenye runinga, kuna warsha kwa ajili ya wajasiriamali, na mwisho wa warsha wanatoa mapendekezo yao. Oh, tunaomba serikali itusaidie kupata soko. Kama wewe ni mjasiriamali, huhitaji serikali ikusaidie kutafuta soko. Huu si ujasiriamali. Mjasiriamali amefanya upembuzi yakinifu, anajua soko lake liko wapi na analitumia. Sipendi motivational speakers ambao wanadhalilisha ajira. Labda kwa sababu mimi nimeajiriwa au niliajiriwa vile vile, nilikuwa mwalimu miaka mingi. Eti umekuwa mtumwa. Mimi sikuwa mtumwa. Wakati nafundisha, nilipenda kufundisha. Nilipata raha, nikarudi nyumbani kila jioni nimefurahi, nimebishana na wanafunzi, tumejadiliana, tumeelewa vitu zaidi, nimeongeza uwezo wangu ambaye hapo baadaye bila mimi kujua ikanipa nafasi ya kuingia katika kujiajiri vile vile. Nilikuwa najiandaa bila kujijua, nilikuwa najiandaa kufanya vitu vingine, lakini nilipenda. Madaktari ambao wanafanya kazi Muhimbili au sehemu zingine ni watumwa. Wauguzi ni watumwa. Kuna watu wana wito wa kuhudumia. Kwa nini tuwaite watumwa wakati wanahudumia? Wewe ukianzisha biashara yako, wewe sasa sio mtumwa. Bila kuwa na mtumwa mhasibu utashindwa kufanya kazi. Utamwita mtumwa huyu mhasibu ambaye anakuwezesha ufanikiwe. Kwa hiyo ajira si utumwa unless hufikirii jinsi ya kutumia hiyo ajira kwa faida ya watu wengine na kwa faida yako binafsi. Kama unaenda tu ili mradi uende asubuhi urudi jioni, inawezekana huu ni utumwa, lakini ajira mara nyingi ni ngazi ya kufikia mahali pengine, na unapata ujuzi, unapata uzoefu kuweza kusonga mbele. Pili, ujasiriamali. Hiyo neno inanipa shida sana. Unaangalia kwenye runinga, kuna warsha kwa ajili ya wajasiriamali, na mwisho wa warsha wanatoa mapendekezo yao. Oh, tunaomba serikali itusaidie kupata soko. Kama wewe ni mjasiriamali, huhitaji serikali ikusaidie kutafuta soko. Huu si ujasiriamali. Mjasiriamali amefanya upembuzi yakinifu, anajua soko lake liko wapi na analitumia. Na kwa taarifa yenu, wauza mahaba ndio wajasiriamali wakubwa kuliko wote. Wanajua soko lao na wanalifuatilia. Hawajawahi kuomba serikali watafutie soko. Nisema mimi ni provocational speaker, Ni mchokozi. Sisemi watu waende wakawa wauza mahaba, lakini ndio msingi wa ujasiriamali. Unaangalia kuna fursa fulani, unafanya uchambuzi vizuri, unaangalia kama wewe kweli una kipaji au uwezo wa kujaza lile pengo, na kama unapenda hiyo kazi, halafu unatumia hiyo fursa. Ndio ujasiriamali. Wengine wote ni wafanya biashara. Ukienda barabarani jioni utakuta kwamba wamekaa watu wengi wanauza chapati. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa kuna watu 10 wa chapati, alafu kutoka hapa mpaka hapa ni samaki wa kukanga, alafu kutoka, unajua huu ni ujasiriamali. Wanauana kibiashara. Nifanye biashara lakini sio wajasiriamali. Mfano ambao mimi napenda sana kuitumia, walikuwa na mwaka wa 80 na ngapi sijui, nikaenda Kariakoo, Nakuta jamaa moja amegeuza baiskeli chini juu, ananoa visu, panga, jembe na kadhalika. Huyu ni mjasiriamali. Nilipoenda baada ya miezi 6, walikuwepo watu 30 wamepangana, wamegeuza baiskeli zao na wanafanya kazi hiyo hiyo. Hawa ndio actually wameua ujasiriamali. Baadaye mtu mwingine na baiskeli yake akapata wazo ya nini kuanza biashara hapa, akaanza kuzunguka na baiskeli yake, anajitangaza. Mtu akitaka anageuza baiskeli, ananoa visu na nini. Huyu ndio mjasiriamali. Ameona fursa tofauti, ametafuta nafasi ambayo haijajazwa vizuri. Na vile vile ambayo mimi naomba sana watu wafikirie, kuna ujasiriamali kijamii, social entrepreneurship. Sio lazima uuze maandazi ujiite mjasiriamali. Sio lazima iwe katika hizi biashara ya kuuza vitu, unaweza kuuza uwezo wako. Lakini ni kazi. Kitu chochote ni kazi. Nikirudi kwenye kazi yangu ya kuwa mwandishi, kwa sababu baada ya kuandika hizi mnazozijua, nimeandika kama vitabu 30 ya watoto, niliandika makala kwenye magazeti kwa miaka 20, Bwana Makengeza na Binti Hidaya. Na nimeandika riwaya mbili za Kiingereza, Run Free na Love Bombs, na namalizia vitu mbili zaidi. Lakini alinisaidia kuwa mwandishi alikuwa Ai Kweyama, ambaye ni aliandika The Beautiful Ones Are Not Yet Born, au Wema Hawajazaliwa. Alikuwa anafundisha Chang'ombe mwaka 75. Na katika kutafuta mtu wa kusaidia kutoa hii haya mashairi, nilimfuata yeye, hakutaka. Nikamwambia, lakini hata mimi nataka kuwa mwandishi, lakini sina muda. Akasema, basi hutaki kuwa mwandishi. Ukitaka kuwa mwandishi utaitafutia muda. Kama uitafutii muda, haipo kwenye vipaumbele vyako, kwa hiyo hutaki. Nikajifunza. Sasa kuanzia saa 10 za usiku mpaka saa 12 ni saa zangu, ni mali yangu, sio mali ya mke. Tena akiamka nampiga kichwani arudi kulala. Natengeneza kahawa yangu, naandika. Watoto wakina shut up. Sifanyi hivyo, lakini ni saa zangu, ni saa zangu za uandishi. Na watu wanasema, oh, Mabala, sasa naomba nifundishe kwa mwandishi, nifanyeje? Nasema andika. Ndiyo, andika. Ukitaka kuwa fundi seremala unafanya nini? Unafanya mazoezi ya kuranda na kutumia msumeno. Ukae pale na asema haya, mtu anakueleza haya, unachukua msumeno namna hiyo, halafu unaiweka kwenye mbao, unafanya hivi. Ha? Unafanya mazoezi. Na waandishi ni hivyo hivyo, na kazi yote ni hivyo hivyo. Na watu wanasema hata waandishi ni 10% inspiration. 10% motivation, inspiration, kuna mawazo mapya. 90% perspiration. Perspiration maana yake jasho. Kwani 10% unawaka moto kila kitu. 90% ni kazi. Na kweli mimi nakaa kwenye mbele ya kipakatalishi, sina wazo lolote kichwani, nacheza cheza, nafuta, nacheza, nafuta, nacheza, nafuta. Waandishi wengine wanaandika maneno 500 kwa siku, hata kama hawana wazo, lakini lazima aandike maneno 500. Kesho yake anaweza kafuta yale maneno yote, lakini katika kuandika yale maneno 500 kuna kitu fulani alikipata vile vile. Ni kazi. Na kazi yoyote unayoipata fanya kwa nguvu sana. Mimi nilikuwa mwalimu tu, nikaombwa kusaidia katika warsha fulani kwa Family Life Education, ilianzishwa miaka 80. Mimi sikujua sana mambo ya Family Life Education.
Nikaenda nilikuwa katibu. Nilikuwa na mwenyekiti ambaye alikuwa na hiyo tabia ambayo mimi siipende vile vile. Kwa sababu yeye alikuwa mtu mhafidhina sana. Alikuwa hapendi mabadiliko kabisa. Kwa hiyo kila akiona mjadala unaenda hivi asema, hapana, hapana ndugu washiriki, tukubaliane kwamba tumekubaliana nini? Tumekutana watu wa namna hiyo. Nadhani tunakubali kwamba, unadhani nini? Umewauliza? Kwa hiyo walinipa kazi ya maisha magumu sana, lakini kazi ile nifanye kwa nguvu zote. Kumbe alikuwepo mtu wa UNICEF pale, akafurahia kazi yangu, akapendekeza jina langu kwa UNICEF. Nikaanza kupewa kazi na UNICEF mpaka mwisho nikaajiriwa na UNICEF. Lakini haikuwa katika akili yangu nitaajiriwa na UNICEF, na wala sikufanya kazi pale ili watu wanione. Nikajikita katika kazi. Na unapofanya hivi huwezi kujua fursa gani itajitokeza kutokana na wewe kufanya kazi kwa nguvu zote hapa ambapo upo. Kama nilivyosema, waandishi na nani walimu napenda sana, na nifanye kwa nguvu zote. Na huyu marehemu Maikusa alikuwa kwanza Tanzania kwenye form 6. Kwa sababu alikuwa na kipaji cha ajabu sana, alikuwa na akili sana. Lakini na mimi nikavuma hapa vile vile, sikumfundisha ili nivume, nilipenda kumfundisha, nilifurahia kazi ambayo nilikuwa naifanya, na matokeo yake yakaja kuonekana, na yeye akafanikiwa, na mimi nikafanikiwa vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi ndio msingi wa mafanikio. Kwanza ujue malengo yako, ambayo maana yake ni kwamba ujijue mwenyewe. Kaa mahali, tafakari, hivi kweli mimi nataka nini katika maisha? Watu wanaoenda chuo kikuu kwa mfano, walitaka kweli kwenda chuo kikuu au wanafuata mkumbo tu? Walienda wakiwa na lengo na dhamira. Mimi nataka waende chuo kikuu, mimi nilikuwa mwalimu wa chuo kikuu vile vile, eh? Lakini walikuwa wananiboa kupita kiasi. Wanakuja nani karibu na mtihani. Mwalimu, hebu tuambie sasa, tu revise kitu gani? Nikamwambia kila kitu. Mwalimu, wewe hutaki tufaulu? Anasema nataka mfaulu. Wewe hujiona kwamba mimi nimeruka ruka mwaka mzima kufundisha alafu unasema mimi sitaki ufaulu? Soma. Mwalimu, lakini tuambie sasa tujikite wapi zaidi? Nikamwambia kila mahali, tena mimi naruhusu uingie na vitabu vyako vyote kwenye mtihani. Naruhusu kabisa open book examination. Na nilikuwa nafanya hivyo. Andika kwenye paja, kwenye mkono, mahali popote unapotaka kuandika notes. Lakini nakuhakikishia kama hujasoma utafeli. Kwa sababu nataka utumie akili. Na swali ambalo nitaliuliza itakuwa tofauti na swali lingine. Utakuwa unajua vitu lakini lazima ujue jinsi ya kuapply ule ujuzi kwenye swali ambalo umepewa. Vinginevyo utafeli. Kwa hiyo sifa yangu kama mwalimu Mabala bwana ni mwalimu mbaya sana. Lakini wanafunzi wake wanafaulu kuliko wanafunzi wote katika idara ile. Na ndio nini? Soma, kama unaenda kusoma chuo kikuu, soma. Soma ukiwa na lengo. Kama unaona chuo kikuu hakikidhi lengo lako, nenda mahali pengine. Lakini ni mkumbo. Halafu watu wanabeba bonge la nani la deni maisha yao yote kwa kitu ambacho wala hakuitaka, walikuwa wanafuata mkumbo tu. Kwa hiyo wewe unataka nini? Wewe unapenda nini? Wewe unaweza nini? Unaweza kuendeleza hivi vipaji, huu uwezo wako kwa vipi? Kwa sababu unapenda, eh? Unatumia simu yako namna gani kila siku? Nilikuwa nafundisha wale mishajirika zamani kuhusu masuala ya ukimwi na stadi za maisha. Wote walikuwa na simu zao. Wasema, hebu niambie wangapi wameingia kwenye tovuti fulani wiki hii au mwezi huu na kusoma kitu kimoja kipya kuhusu ukimwi, kwa sababu masuala ya ukimwi yanabadilika kila siku. Hata mmoja hakuna. Sema, kwa nini unakuwa hapa?
Umekaa kwenye Facebook masaa kadhaa, hii ilikuwa kabla ya WhatsApp, eh? Na Instagram na TikTok na sijui nini, eh? Siku hizi tuna uwezo wa kusoma kila kitu na kujisomea. Hatuhitaji mara nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nawezaje kuendeleza uwezo nao? Nifanye kazi kwa nguvu zote hapa nilipo, na hapa mafanikio yatajitokeza. Itawezekana ni katika utajiri, inawezekana ni katika kujenga maisha bora na familia. Huyu fundi mwashi katika kitabu changu ni msanii, na msanii ambaye aliheshimiwa sana katika jamii yake na aliishi vizuri sana na watoto wake, ingawa hakuwa na pesa. Yule tajiri hakuishi vizuri na watoto wake hata kidogo. Samahani, nimepiga kelele sana, lakini ndio hivyo, uzee ni shida. Asanteni sana.